These people of God.
Kulinda maisha feki ni gharama mno na unaweza ukafanya vitu vya ajabu.
To guard a fake life, it is very expensive and you may do bad things.
Bora umekosea, utengeneze, uaibike kwa muda, lakini kulinda fake life, kulinda status fake, utaumiza wengi.
It's better when you're wrong. You should maintain it, and then you'll be ashamed in time. But guarding a fake life, guarding a fake status, it makes a lot of people ashamed.
Na ndo hicho ambacho kinaendelea kwenye mataifa yetu ya Afrika.
That is what it goes on in our African nations.
Hawataki kukubali ukweli kwamba walikosea na waliua watoto wetu.
They don't want to accept the truth that they were wrong and they killed our children.
Badala yake wanatumia gharama kubwa sana kufunika ukweli na uchumi unazidi kwenda chini na kila kitu kinaharibika.
Instead, they use great expense to cover the truth, and the economy goes down and everything is destroyed.
Lakini wangekubali, wangetumia gharama ndogo na kila kitu kingekaa sawa.
But if they accept it, they'll use a bit of expense and everything will be okay.
Hiyo ndio shida kubwa.
That is the greatest problem.
Wanalazimisha sasa kutengeneza sinema ili wananchi wawakubali, wakati mioyo ya wananchi ni ngumu tena kuwaamini na wakukubali.
They are forcing now to make up a cinema that the citizens, they accept them. While the hearts of the citizens, it is hard to believe and accept them.
Kwa hiyo inatumika gharama, pesa, bajeti, kwa sababu unatafutwa ubaya kutengenezwa kwa gharama yoyote ili uwe wema, yale yale yaliyofanyika kwa Daudi na ufalme wake.
So expenses used, money, the bad and they won't see. Because illness has been set for to be made at any expense to be good. What was done to David.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu
There is